Nasi tuimbe kwa furaha, anatupenda, anatupenda, Yesu apenda watoto.
Nasi tucheze kwa furaha,
Nasi tucheze kwa furaha,
nasi tucheze kwa furaha,
nasi tucheze kwa furaha, anatupenda, anatupenda, Yesu apenda watoto.
Shangwe kwa ajili ya watoto wetu. Pia kuna mambo machache ambayo walijifunza kutoka katika kitabu cha Daniel. Nitauliza maswali machache kulingana na muda, watajibu hayo machache. Watoto, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika leo tuliojifunza katika kitabu cha Daniel, tutaenda kujibu haya maswali ambayo nitaenda kuuliza hapa. Katika ufalme wa Yuda kulikuwa na mfalme aliyeitwa nani? Ufalme wa Yuda kulikuwa na vijana watatu wacha Mungu ambao ni nani na nani?
Meshach, Shadrach na Abednego.
Pia watoto wetu wana ujumbe mfupi ambao walijifunza katika hiki kitabu cha Daniel. Kila mmoja ataenda kueleza sawa na vile ambavyo walijifunza.
Bwana Yesu asifiwe wazazi. Shikamano wazazi. Wazazi, hampaswi kuogopa mnapopitia changamoto. Pia msiabudu miungu mingine kama fedha, watu, waganga na kadhalika.
Makofi kwao.
Yesu asifiwe wazazi. Shikamana wazazi, weka matumaini na imani yako kwa Mungu tu, kwa sababu amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu.
Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe wazazi. Shikamoni wazazi, tuwe wacha Mungu na waombaji, sababu Mungu kasema ombeni bila kukoma.
Makofi kwake. Pia watoto wetu wanalo neno moja kwa ajili ya wazazi, kwa sababu tunajua ili mtoto aweze kukua katika maadili na katika kulingana na vile ambavyo Mungu anavyotaka, inampasa mzazi azingatie mambo haya ambayo watoto wetu wataenda kutuambia. Basi karibuni watoto.
Wazazi wetu, tunaomba mtulee katika misingi ya kimungu ili shetani asituangushe katika dhambi.
Makofi kwa watoto wetu. Basi katika yote hapa tumefikia.